Mambo vipi mwanaloko, karibu sana tuangazie mambo muhimu yaliyotokea baada ya mchezo kati ya Manchester United na Bodo Gilmt ambako United alishinda kwa goli 3-2 ukiwa ni mchezo wa kwanza wa Ruben Amorim ndani ya dimba la nyumbani la Old Trafford, lakini ukiwa ni mchezo pia wa kwanza wa Ruben na kikosi chake katika michuano ya Ulaya, huu ukiwa ni usiku mdogo wa Ulaya kwa maana ya Europa League. Sasa tuangalie kwanza renki za wachezaji ambazo walipewa katika mchezo huo. Goalkeeper Andre Onana alipewa renki ya goli ya 6, lakini beki ambaye alicheza katika upande wa walinzi wale watatu Mazraoui alipewa 8, De Ligt akipewa 6.5, Martinez akipewa 7, Antony akipewa 6, Tyrell Malacia akipewa 6, Bruno Fernandes akipewa 7.8, au Manuel Ugarte akipata 8 kamili, lakini Mason Mount ambaye alicheza pia vizuri akipata asilimia 8, Garnacho akipata 7.8 na man of the match bana alikuwa ni Rasmus Hojlund ambaye alifunga magoli mawili na akipata asilimia 8. Kwa hizo ni renki ambazo wachezaji walipewa baada ya mchezo kumalizika, lakini kuna mambo muhimu ambayo ameyazungumza Ruben Amorim baada ya mchezo ule kumalizika, na haya ni machache ambayo nimejaribu kuyasikiliza na kusummarize ili kuweza kukupa wewe mwana Manchester United. Cha kwanza, Amorim alizungumzia namna ambavyo alijisikia furaha kukaribishwa kwenye uwanja wa Old Trafford, na kulikuwa kuna mabango ambayo yalikuwa yamewekwa yakimkaribisha na ile vibe. Ruben anasema tayari anajisikia kama yuko nyumbani na ni sehemu ambayo ni salama, lakini pia ni sehemu special kwake kwa sababu imemtengenezea kumbukumbu ambazo zitabaki katika maisha yake yote ya kandanda na ataendelea kuikumbuka namna ambavyo alipokelewa Manchester. Lakini jambo la muhimu kabisa pia yanasema kwamba ameona improvement, kumekuwa kuna improvement tangu ile mechi iliyopita dhidi ya Ipswich ambayo Manchester walisuluhu. Kwa hiyo Amorim anasema kuna improvement imeonekana katika kile ambacho anataka kukifanya au timu inataka kucheza. Kwa hiyo ameona kuna mabadiliko, lakini bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Hiki ni kitu muhimu. Ameona kuna mabadiliko yameanza kutokea, kuna maboresho improvement, marekebisho ambayo waliyafanya, kuna maboresho yamejitokeza tofauti na mchezo wa kwanza, hususan wachezaji kutokupotea sana kwenye nafasi zao, lakini bado wana kazi kubwa kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri, kwa bado kuna kazi hiyo. Lakini kitu cha pili ambacho Amorim pia alikigusia baada ya mchezo ni kwamba walipaswa kuua mchezo kabla dakika 90 kufika au kabla ya dakika za mwisho kumalizika, akiwa na maana kwamba walipaswa kuwa na uhakika wa kushinda mapema kabla ya mchezo kuisha dakika ya 90, kwamba huenda labda wangepata zaidi ya magoli mawili, matatu, manne katika dakika zile za 70 mpaka 80 wangekuwa na uhakika, lakini walibidi wasubiri mpaka dakika 90 kujiridhisha kwamba wameweza kushinda, lakini hilo ni jambo bora. Kitu kingine ambacho Amorim amekizungumza, anasema wachezaji wake wanahitaji kuimprove au kujiimarisha katika swala la 1v1, hususan kwenye swala la kutumia nishati ya kutosha ya nguvu, lakini pia kwenye swala la kukimbia ni jambo ambalo wachezaji wake wanabidi kujiimarisha na watakwenda kulifanyia kazi katika viwanja vya mazoezi. Kwa hiyo ni 1v1. Lakini pia alimzungumzia Rasmus Hojlund akasema, cha kwanza alichosema anahitaji kujiboresha kwa sababu yeye kama mshambuliaji amekuwa anatoa pasi nyingi zaidi, kitu ambacho si sahihi, lakini hakuacha kumsifia akisema ni mshambuliaji ambaye ni top quality, mchezaji mzuri na ni mfungaji mzuri. Na uzuri wa Rasmus, mwalimu anasema anafunga magoli kwenye mazingira magumu. Lakini kitu kingine ambacho mwalimu hakuacha kukizungumzia ni kwamba bado timu inapata shida kwenye transition, bado wanashindwa wachezaji kuelewa mfumo unavyokwenda na transition zinavyotokea. Kwa bado kutoka kuna shughuli nyingine ya kurudi kwenye uwanja wa mazoezi pale Carrington kwenda kufanya kazi ili kurejea katika ubora ambao wanaotaka. Kingine ambacho mwalimu pia alikigusia baada ya mchezo ni kwamba wanapaswa kuendelea kuamini kwenye new idea ambazo wanazi-implement kwa sasa, kwa sababu wao wamekuja na mawazo mapya na wana formula mpya na wana kila kitu ambacho wanataka kifanye kazi katika upya. Kwa hiyo ni lazima wao sehemu ya walimu na wachezaji mpaka mashabiki waweze kuwa na imani, waamini zile Idea mpya. Lakini mwalimu pia hakuacha kumzungumzia Mazraoui, na moja kati ya sentensi nzuri kabisa kuhusu Mazraoui alisema Mazraoui ni our future, yani tunamtegemea kwa muda mrefu unaokuja kwenye klabu hii. Kwa hiyo haya ni mambo kadhaa ambayo nimejaribu kuyasikiliza baada ya mchezo kumalizika, ambayo mwalimu Ruben Amorim aliweza kuyazungumzia. Usiache kulike, kusubscribe na kucomment, pia kushare ili kuweza kuikuza jamii kubwa ya local content.